Tutakawia, mambo yalikuwa mengi ya kusema, lakini kulingana na muda tutaruka, na tayari nimekwisha kuruka vimoja juu ya muda. Jina la Bwana libarikiwe. Sisi kwenye Agano Jipya, hili lilikuwa Agano la Kale. Sasa sisi kwenye Agano Jipya, Yesu aliandaa Pasaka kivipi? Ukisoma kitabu cha Mathayo, Injili ya Mathayo sura ya 26 mstari wa 17 hadi ule wa 18. Wanafunzi wa Yesu walikwenda kwa Yesu wakasema ya kwamba ni wapi Bwana unapotaka wewe ili tukuandalie Pasaka? Jina la Bwana libarikiwe. Wakati Yesu aliposikia hilo akawaambia ya kwamba nendeni mjini kwa mtu fulani mkaniandalie sikukuu ya Pasaka. Walipoondoka wakakutana na mtu wakamwambia ya kwamba Bwana anataka ale Pasaka nyumbani kwako. Na yule mtu akawakaribisha. Biblia inatuambia kwamba akaenda kwenye ghorofa wakaandaa Pasaka. Sasa tuone sasa. Biblia inasema ya kwamba Waisraeli walichinja yule mwana kondoo ilikuwa sasa jioni na wakamla usiku. Ukienda kwenye Agano Jipya utakuta Pasaka ambayo Yesu aliandaliwa ilikuwa jioni na walikula Pasaka hiyo hiyo usiku. Na huo huo usiku ndipo Yesu Kristo alikwenda Getsemani na akashikwa huko. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana mambo yote yalipitika usiku. Wakati wa Agano la Kale ilipitika usiku na wakati wa Agano Jipya ikapitika usiku. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiruka kwenye mstari wa huyu huyu Mathayo 26, ukiruka tena kwenye mstari wa 26 hadi ule wa 28, hapo Yesu alipokuwa akila Pasaka na wanafunzi wake, Biblia inatuambia ya kwamba alitwaa mkate. Mkate ule haukutiwa chachu kama vile walivyoambiwa Waisraeli wakati wa Agano la Kale ya kwamba msitie chachu. Jina la Bwana libarikiwe. Mkate ule haukutiwa chachu. Wakala. Yesu akawaambia ya kwamba huu ni mwili wangu na hii ni damu yangu. Walipotumia, Yesu akaondoka na Petro na Yohana na Yakobo mpaka kule Getsemani. Walipokuwa kule, Yuda mwenye kumsaliti Yesu akaja na kikundi cha watu akamsaliti Yesu, akashikwa. Na hukumu yote ya Yesu ukiangalia ilipitika usiku. Twende kwa Pilato, ulikuwa usiku. Twende kwa Herode, ulikuwa usiku. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukiangalia wakati ambapo wana wa Israeli walipoandaa Pasaka na wakaila usiku, wakaambiliwa ya kwamba wasivunje mifupa. Ilikuwa juu ya nini? Waisraeli walikuwa na sheria inayosema hivi: wakitundika mtu kwenye msalaba au kwenye mti, na zikifika saa zao ambazo wao walikuwa wakizitia pale, kabla wewe haujafa, wanakuja wanakuvunja miguu. Lakini Yesu Kristo kwa kutimiza lile andiko la Kutoka ambalo waliambiwa kwamba msivunje mifupa ya mnyama huyo, wakati ile saa haijaenea tayari Yesu alikuwa ameshakata roho. Bwana Yesu asifiwe. Ili Bwana wetu asivunje mifupa, asipate namna ya kutoka kaburini. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo ilikuwa shabaha ya wao kuambiliwa wakati ambapo mtakula huyu mnyama msivunje mifupa. Ina maana Pasaka ya wakati wa Agano la Kale ilikuwa inaandaa Pasaka ya Agano Jipya.
Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Na ukisoma kwenye kitabu cha Yohana, Injili ya Yohana sura ya 3 mstari wa 14 hadi ule wa 15. Tunataka kumaliza kwa sababu ya muda.